Kwa msulubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu ya Yesu itutakasayo ya kondoo iwe safi, nguo nyeupe sana, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapokuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo, yafae kwenda mbinguni mavazi, yafuliwe kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu ya Yesu itutakasayo ya kondoo, safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Yatupwe yaliyo takataka na uoshwe kwa damu ya kondoo. Huo ni kijito cha tiririka, uoshwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu ya Yesu itutakasayo ya kondoo, iwe safi nguo nyeupe sana, naoshwe kwa damu ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema, I'm born of God, created in Christ, born to reign, born to conquer, and I am a revelation generation.
I'm born of God, created in Christ, born to reign, born to conquer, and I'm a revelation generation.
You can have your seat. Mwimbaji wa wimbo ambaye hatukuwahi kuwa na maagano na yeye, ambaye hatukuwahi andikishana naye mahali, ametuambia ya kwamba tunaoshwa kwa njia gani?
Kwa damu ya kondoo,
Kwa damu ya kondoo.
Kwa kutubu dhambi.
Kwa kuoshwa, kwa kuoshwa
Eh? Kwa kufanya nini? Kwa kuoshwa kwa njia gani?
Kwa damu ya kondoo.
kwa damu ya kondoo. Yes.
Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Sasa tulikuwa na huyu mwandishi kweli?
Hapana.
Unaona alikuwa na ufunuo.
Amen.
Anasema ya kwamba watu wanaoshwa kupitia kwa damu ya kondoo. Na huyo kondoo ndiye nimekuwa nikiwafundisha hapa ya kwamba kondoo katika Agano la Kale alishikilia kuhusu picha ama kivuli cha Yesu. Haleluya.
Amen.
So tunaendelea mahali tulipoachia Jumapili iliyopita ya kwamba Yesu Kristo amefanyika ondoleo la dhambi. Katika Agano la Kale watu walisamehewa ama dhambi zilifunikwa kwa njia ya damu ya kondoo, lakini sasa sisi tumeoshwa. Ambia jirani yako tumeoshwa. Ni nani ambaye ako na Biblia ya Kiswahili anisomee? Yule ambaye ako na Biblia ya Kiswahili leo sisomi, ni wewe utasoma kitabu cha Ibrania 2 mstari wa kwanza mpaka 11. Kitabu cha Ibrania 2 mstari wa kwanza mpaka 11. Kidilee mimi nitasoma na Kiingereza. Kitabu cha Ibrania 2 mstari wa kwanza kuendelea mpaka 11, alafu uruke usome 14. Soma kitabu cha Ibrania 2 mstari wa kwanza, soma.
Waebrania 2 mstari wa kwanza. Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno malaika lilikuwa imara na
Kitabu cha Waebrania 2 mstari wa kwanza.
eh?
Nasema, kwa hiyo imetupasa
Ndiyo.
kuangalia zaidi hayo yaliyosikwa, tusije tukayokosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara,
Ilikuwa imara,
na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki.
Na uasi ulipata ujira wa nini? Uasi. Uasi ulipata ujira wa haki.
Sisi je, tutapataje kupona?
Sisi je, hiyo ni swali. Yeah? Sisi je, tutapataje kupona
Tusipojali
tusipoujali?
wokovu mkuu namna hii.
Tusipojali wokovu mkuu namna hii. Kwa hivyo wokovu ni mkuu. Sikiza. Katika Agano la Kale wokovu wao ulikuwa wa muda, lakini katika Agano Jipya umepata wokovu mkuu, alafu ameongeza akasema namna hii. Haleluya. So wokovu ni wokovu kwa sababu katika Agano lili Jipya ni mkuu. Kumbuka kitabu cha Ibrania ilisema ya kwamba the Hebrew says that the better covenant had better promises, ya kwamba kitabu amba agano hili jipya tumelipata kwa sababu liko na ahadi zilizokuwa nzuri. Kuna watu wanauliza, mbona labda mchungaji unasema ya kwamba agano la kale, agano jipya, si Biblia ni moja? Haleluya. Hebu sikiza, Biblia ni moja, lakini Biblia imeandikwa kulingana na nyakati na kulingana na maudhui yake. Narudia, Biblia, the Bible is one, but it is written according to the dispensation and the context. Imeandikwa kulingana na nyakati na maudhui yake kwa wakati huo ilikuwa inaandikwa. Kuna vitu vilifanyika katika nyumba ya Israeli ambazo hazifanyiki kwetu sasa. Kwa mfano, Agano la Kale watu waliambiwa ya kwamba watu katika Agano la Kale walikuwa wanagonjeka ugonjwa wa ukoma. Je, tuna ugonjwa wa ukoma leo? Eh?
Hakuna.
So tukianza kufuata ya kwamba ukoma huko tutakuwa tuna mislead Bible kwa sababu saa hizi hakuna nini. Hallelujah.
Amen.
It is the only ignorant person or ignorant preacher ambaye atakwambia ukoma ni ukoma, ninaona kuna ukoma wa kutokuwa na pesa, ninaona kuna ukoma wa nini. Hiyo ni injili ambayo ni ya mzaha. Mtu anakuja anasoma Biblia, alafu anachukua ile Biblia kama mzaha. Kwa njia gani? Anasema ya kwamba anachukua aya kwa Biblia, lakini ile aya ambayo ameichukua kwa Biblia anaanza kuihubiri kimzaha mzaha. Kwa mfano ya kwamba anaingia kwa, kulikuwa na kiongozi alikuwa anaitwa King, alikuwa mgonjwa, ugonjwa wa ukoma, sawa? Alafu yule kiongozi alikuwa na ugonjwa wa ukoma, aje hivyo hivyo afundishe afundishe, akuje aseme ya kwamba saa hii sasa tunazungumza kuhusu ugonjwa wa ukoma ambao ni kutokosa pesa. Kukosa pesa ni ugonjwa wa ukoma, kukosa hii ni ugonjwa wa ukoma, kukosa kile ni ugonjwa wa ukoma, kukosa ni ile. Unanielewa?
Amen.
Sijui mnaelewa injili aina hiyo.
Oh, unaona ndugu yangu vile ambavyo umesukuma namna hii, huo ugonjwa wa ukoma, huo ni ukoma wa roho. Ukoma wa nini? Hakuna kitu kama hiyo kwa Biblia. Haleluya.
Amen.
Biblia ilipokuwa inazungumza katika Agano la Kale, ilizungumza kuhusu vitu halisi za kuonekana, si mambo ya kiroho. Are we here?
Amen.
Wakati inazungumzia kuhusu ukoma, ni ukoma ambao uliokuwa unaonekana.
Amen.
Karibu sana mgeni. Ni ukoma ambao uliokuwa unaonekana, ni ukoma, si kitu ambao unahusisha na mambo ya rohoni. Halo?
Amen.
Wakati maandiko inazungumzia kuhusu vitu vingine katika Agano la Kale, vimezungumziwa kama mambo ya kuonekana halisi ambayo ilikuwa ni kivuli, yanafanywa kama kivuli, lakini sio halisi. Bwana Yesu asifiwe. So katika Agano la Kale utapata ya kwamba kuna vitu vingi ambazo zimezungumzwa kuhusu wokovu, kuhusu wokovu mkuu namna hii, lakini kwa njia ya kivuli. Kwa njia ya nini? Kwa njia ya nini? Kwa njia ya nini? Kivuli niliwaambia nini? Hii nyumba ambayo tumeketi iko na kivuli. Iko wapi kivuli yake? Ndio hii pale. Ukiambiwa uchukue kivuli na hii nyumba utachukua nini? Eh? Eh?
Nyumba.
No, ni mwenda wazimu tu ataendea kivuli. Haleluya. Kwa sababu ukiwa na nyumba uko na nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Agano la Kale ilikuwa ni kivuli cha mambo halisi. So wokovu uliofanyika katika Agano la Kale ulikuwa ni temporary, ama in another words we can say the Bible records Old Testament as a shadow. It was temporary. Yani ilikuwa ni kitu cha muda. Haleluya.
Amen.
Kitu cha muda, si cha kukaa. So wakati ambapo tunapozungumzia kuhusu Biblia, tunazungumzia kuhusu kitabu, sio kitabu ambacho kimezungumza kuhusu vile wewe utaenda kutajirika, vile wewe utaenda kufanya, vile wewe utaenda kuinuliwa. Biblia ni kitabu kinazungumzia kuhusu Kristo. Kuhusu nani?
Kristo.
Halo?
Amen.
Kwa njia ya mtu ambaye anaitwa Abrahamu. Nataka nikulete karibu. Abrahamu akaambiwa ya kwamba na Mungu, ondoka. Hiyo ni kitabu cha Genesis chapter 12. Are we here? Nataka mlete akili hapa. Wachanani na moto. Moto ibada inaendelea hata bila moto. Haleluya. Akatuma akaambiwa ondoka uende mahali ambapo hujui, ni mimi nakupeleka. Na akatoka na nyumba yake. Unafikiria wewe ni watu wangapi ambao watakuwa na hiyo imani? Utoka hujui unaenda wapi? Haleluya. Haujui ni nani utaenda kupata huko mbele, na umetoka na nyumba yako na jamii yako na kila kitu. Alipofika huko mbele akawa anahitaji mtoto, mtoto hakuna, wamezeeka. Halo. Alafu ikafika mahali Mungu akakuja, kitabu cha Genesis 18, Mungu akakuwa anapita, akapikiwa lunch, akala, akamwambia wakati kama huu mwakani utakuwa na mtoto. Mkewe akacheka. Unajua wanawake wanapenda kucheka sana. Haleluya. Mama wanapenda kucheka. Kacheka, yani mimi kamzee namna hii, yani nitakuwa na mtoto huyu, huyo mtu naye anasemaje? Eh? Akajiangalia akasema, ah. Alafu akapata mtoto. Vile vile neno la Mungu lilokuja. Sikiza, kile kilichofanya Sara apate mimba sio mmewe, ni neno.
Amen.
Amen.
Kama umesikia vile nimesema? Kile kilichofanya Sara aweze kupata mimba katika utumbo wake ni nini? Ni neno lile lililotolewa na yule aliyeitoa.
Amen.
Haleluya. Wakati Mungu anasema, kusema tu hivyo ni kuumba. Wakati alisema mwakani utapata mtoto, utumbo wa mama ulifanywa upya.
Amen.
Pokea mbegu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe ile mbegu ambayo ilikuwa imewekwa ndani ya yule mama ilikuwa ndiyo mbegu ambayo itakuja kutuletea Mwokozi.
Amen.
Amen.
Nataka nikurudishe nyuma uelewe ni nini nazungumzia.
Mm.
Isaka akapatikana mtoto mzuri tena handsome.
Mm.
Kitoto kizuri kihandsome kutoka kwa mama mzee.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Tena kijana.
Mm.
Babake akaambiwa na Mungu, bado mambo ba.
Bado.
Sasa fanya hivi, huyu kijana wako ambaye nimekupa, chukua ukamtoe kafara. Halo.
Mm.
Yaani nimekaa miaka hiyo yote bila kupata mtoto, tena nimepata mtoto naambiwa nimtoe nini?
Kafara.
Nataka kuleta polepole ni kuonyesha wokovu vile ulivyonenwa katika Agano la Kale.
Amen.
Ngojea kidogo. Haijaelezwa kama alikaa kwa mkutano na mke wake, lakini kulingana na vile picha inaonekana ni kana kwamba hakumueleza. Oh, mama wakisikia mtoto anaenda kutolewa kafara na vile amekaa bila mtoto. Na kama alimueleza mke wake akajua mke wake alikuwa amemfundisha neno mpaka akaelewa kukaa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hiyo iko silent, hatuwezi kuzungumzia zaidi ya hapo. So akatoka na mtoto, wakawa wanatembea. Kulingana na Biblia, yule kijana walipokuwa wanatoka alikuwa miaka kuanzia 18 mpaka 25. Alikuwa ni kijana mkubwa, si mtoto mdogo kama hivi unafikiria. Mtoto ambaye anaweza beba kuni, unafikiria mtoto mdogo, unafikiria kuni za Agano la Kale. Niliwaambia kwamba madhabahu ilikuwa inajengwa na kuni. Si niliwaeleza hivyo?
Ah.
Na ilikuwa ni kuni kama hizi tunachukua hapa, ilikuwa ni kuni mzito. Ilikuwa ni kijana amekula vizuri. Twende dadi, twende, twende, twende. Tunaenda wapi? Wakafika, hebu sikiza. Wakafika mahali. Akamwambia sasa tunaenda kutoa kafara. Akawa anauliza, sasa dadi, tunaenda kutoa kafara, kuni tunazo, lakini hatuna nini? Hatuna mbuzi, hatuna kondoo wa kufanya nini?
Kuna kondoo wa kutoa kafara.
Wa kutoa kafara, kwa sababu mahali popote kuni ziko, niliwaambia kwamba mahali popote kuna kuni katika Agano la Kale kulikuwa kuwa na nini? Na kondoo wa kutoa kafara.
Kondoo, mwana kondoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
So sasa wao wana kuni, wamebeba vizuri, lakini hawana nini?
Hawana kondoo.
Babake anamwambia usijali, kondoo yuko huko.
Na Mungu atatutolea mwenyewe.
Yeye hakujua yeye ndiye anaenda kutolewa kafara. Halo?
Amen.
Hakujua yeye ndiye anaenda kutolewa nini? Kafara. Walipokuwa wamepanda, wakapanda, wakapanda, kuna kitu kilifanyika. Kulikuwa na wafanyikazi. Wakafika mahali wanapanda mlimani. Walikuwa wanataka kutolea kafara mlimani kule. Na nikawaambia kwamba katika Agano la Kale watu walikuwa wanamtafuta Mungu mlimani, kwa sababu Mungu alikuwa amesema unitafute mlimani. Haleluya.
Amen.
Katika Agano la Kale walikuwa wanatafuta Mungu wapi? Mlimani.
Amen.
Umeelewa sasa? So walipoenda wanatoa kafara wapi? Mlimani. Ninawaelezea hiyo story kwa sababu ni story mmekuwa mkihubiriwa kwa miaka mingi. Haleluya.
Amen.
Ndio maana yake sitaki kusoma Biblia. So wakati alipokuwa pale akamwambia mlima ndio huu, akaambia wafanyikazi wale wajakazi wale walikuwa wanamsaidia, nyinyi achweni hapa, alafu sisi tuwapanda. Haleluya. Twaenda kule lakini tutarudi. Labo shakara baba. Yaani Ibrahimu alijua ya kwamba tutaenda na tutarudi. Na alikuwa hana kondoo.
Ah.
Niliwaambia asubuhi ya kwamba effectual power of prayer it is through communication with God.
Amen.
So alipata revelation ya kwamba Mungu ambaye ninayemwabudu ni lazima ataprovide kitu.
Amen.
Haleluya. Haijalishi ni nini iko huku unaona giza gani, lakini wakati unapoenda kwa imani Mungu anafungua njia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida yetu sisi tunaanza kuuliza maswali. Wewe ungeweza kuuliza Mungu, wewe iko wapi kondoo? Haleluya.
Amen.
Sasa kuuliza Mungu sasa itakuwaje? Huyu mtoto wangu nikatoe huyu? Mungu, hai hapana, wewe naona hapa huyu kijana wangu nikatoe.
Lakini kwa imani Ibrahimu akakimbia mlimani kutoa mwana wake. Yaani kile kilikuwa ni kivuli ya kwamba Mungu atatoa mwana wake wa pekee kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So Mungu, wokovu ulinenwa kwa njia ya kivuli katika Agano la Kale. Ibrahimu ndio maanake anaitwa baba wa imani kwa sababu yeye alikuwa amebeba imani kubwa ambayo ilifanya sisi tupate mkombozi katika lineage ya mtoto anayeitwa Juda, kutoka kwa mtoto wa Isaka. Haleluya. Sijui kama unapata hiyo picha. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akazaa watoto wengine 12 kupitia kwa Lea, kupitia kwa nani? Kwa Lecho, kupitia kwa nani? Kwa wajakazi wengine wawili. Wote walikuwa watoto wangapi? 12. Umeelewa sasa? So wakati alipofika pale mlimani, katengeneza madhabahu. Niliwaambia ya kwamba watu wananyang'anywa sana pesa kulingana na dunia ambayo tuko kupitia hii kitu inaitwa madhabahu. Jiunganishe na madhabahu haya ndio itakunenea. Halo? Jiunganishe na madhabahu gani? Ndio itafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. So madhabahu katika Agano la Kale ilikuwa inanena. Na ilikuwa inanena mpaka lazima inene, na ilikuwa inanena kwa sababu imewekwa dhabihu ya damu. Sijui kama umeandika hiyo. Madhabahu katika Agano la Kale ilikuwa inanena kwa sababu kunena kwake ni lazima ingewekwa damu. Are we here?
Amen.
Eh? Na ndio maana yake akaambiwa uende utengeneze ile kitu inayoitwa madhabahu, alafu uwekelee kuni, alafu uwekelee mtoto wako, umtoe kama kafara.
Yes. Yes.
Haleluya. Umtoe kama nini? Kama kafara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibrahimu akaenda akaweka kafara, akatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tumeoda stima irudi. Eh? Tulikuwa tumeoda hivyo. Eh? Bwana Yesu asifiwe. So wakati Ibrahimu alifika akatengeneza, yani kafara yenyewe ndio inatengeneza madhabahu. Nataka uone picha. Haleluya. Hebu fungua macho, fungua macho, fungua macho. Huyu ndiyo Isaka. Sawa? Isaka yeye ndiye dhabihu. Isaka ndiye nini? Dhabihu.
Dhabihu.
Umeelewa sasa?
Amen.
Alafu dhabihu yenyewe ndio inatengeneza madhabahu. Anasaidia babake kutengeneza nini? Madhabahu.
Madhabahu.
Unajua hiyo ilikuwa ni picha ya nini? Yesu Kristo. Nataka upokee ufunuo. Mungu akusaidie. Rebo shaka. Yesu Kristo yeye ndiye alikutengeneza wewe kama madhabahu. Haleluya. Ili arudi awe sadaka ya kukuosha.
Amen.
Niliwaambia katika Agano Jipya Yesu ndiye dhabihu na Yesu ndiye anakufanya wewe kuwa madhabahu.
Amen.
Lakini katika Agano la Kale dhabihu ilikuwa ni kondoo na madhabahu ilikuwa ni kando imejengwa na mawe.
Amen.
Na nikawaambia kwamba madhabahu ya Agano la Kale ilikuwa inatengenezwa na inawekelewa kuni. Madhabahu haikuwa mahali hapa tumeweka. Hii si madhabahu, hii ni mahali pameinuliwa ili watu wafupi waonekane.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni madhabahu tunazungumza kuhusu, ni madhabahu iliyokuwa inatoa damu na nyama, wanyama. Ibrahimu akamwekelea. Kuja hapa Anthony. Sasa yule mbuzi alikuwa anafungwa fungwa hapa, yuko wapi? Leo amefungwa mbali. Haleluya.
Amen.
Akafungwa mikono. Funga huyu jamaa mikono. Madhabahu ndio haya sasa. Haleluya.
Nataka kuangalia huku, alafu ufungwe mikono, alafu ulale hapa. Lala hapa straight, alafu fungwe mikono. Lala hapa hivi.
Ndio.
Lala hivi straight. Hivi, ulale na hivi kama unalala ukiangalia juu.
Hapo kwa hiyo box.
Aha. Nataka kukuonyesha ufunuo. Huyu bwana alipokuwa anafungwa hakusurutishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakusurutishwa na mtu. So wakati ilifika ni yeye kutolewa kafara, hakuanza kuleta ngai ngai, akapeana mikono mwenyewe, sawa? Akafungwa miguu. Yeye mwenyewe akapeana, akafungua miguu na akapeana miguu pale, mikono, na akapeana miguu ikafungwa. Mwenyewe akapeana, hakusurutishwa na babake. Kwa sababu wokovu ni wa kujitolea kwa hiari, si kusurutishwa. Bwana Yesu asifiwe. Yule bwana akafungwa akawekelewa pale. Ibrahimu akaja ili aweze kutoa kafara. Kumbuka huyu ni mwanake mpendwa ambaye anampenda. Huyu ndiye alikuwa amekaa miaka mingi kabla hajapata, lakini sasa ameambiwa mtoe kafara kwa ajili yake mwenyewe. Kutoa kafara, akachukua kisu. Haleluya. Akachukua kisu. Huyu bwana haondoki, atoroki. Haleluya. Hatoroki. Haleluya. Yeye mwenyewe bado amengojea kufanya nini? Unafikiria haoni? Na anajua ako hatarini. Anaendelea kufanya nini? Dungu. Wakati Ibrahimu alisema sasa wakati umefika, twende kazi. Akasikia hapa malaika, pa, usifanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasikia ma hapo nyuma. Kaambiwa angalia hapo nyuma kuna kondoo. Haleluya. Mfungue huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe yule kondoo ambaye Yohana aliona ya kwamba huyo ndio mwana kondoo aliyewekwa tangu misingi ya ulimwengu, azichukuae dhambi za ulimwengu. Yule kondoo alikuwa ni figure speech. Inaitangwa figurative speech.
Amen.
Ilikuwa ni mazungumzo kwa njia ya kivuli. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Warumi 8. Warumi 8. Tunakumbuka our reference, hiyo ni reference verse. Warumi 8, hebu soma kuanzia mstari wa 29. Alijitoa mwenye mwenyewe, hakusurutishwa na mtu. Wakati Yesu aliona dhambi imejaa duniani, alijitoa mwenyewe. Sikiza kitabu cha Warumi 8 mstari wa 29. Mko wapi? Mko wapi wasomaji jamani? Warumi 8 mstari wa 30, soma. Wapendwa, Biblia imekuwa ikijizungumuza, ikijieleza kutoka Agano la Kale. Agano la Kale linazungumzia kuhusu siri hii, na ndio manake Paulo akasema wokovu huu ulio mkubwa, wokovu mkuu namna hii, tusipotilia maanani kuhusu wokovu huu ambao tumeletewa, ambao ni mkubwa kiasi hiki. Haleluya!
Amen.
Wokovu sio kitu ya kucheza nayo.
Na wale waliowachagua tangu asili,
Aha. Aliwachagua tangu lini?
tangu asili,
Tangu lini? Kabla Yesu hajatokelezea katika kitabu cha Agano Jipya, alikuweko kabla. Yeye ndiye muumbaji na aliwachagua, akachagua kanisa lake tangu mwanzo. Endelea.
hao akawaita, na wale aliowaita
Hao akawaita, na wale aliowaita,
hao akawahesabia haki.
wale ambao aliowaita walihesabiwa nini? Ni nani yako na Biblia ya Kiingereza?
Yako ni ya Kiingereza tu. Soma mstari huo. Wale aliowaita aliwahesabia haki. So wewe kama umekubali kuitwa na Yesu na ukaitika, umehesabiwa haki. Ndio maanake Paulo amesema wokovu mkuu namna hii.
Warumi ngapi?
8 mstari wa 30. Umesoma 30 ama 29?
30.
Aha, 30.
Anasema hivi.
Aha.
And those whom he predestined, he also called them.
Aha. Aha.
And those whom he called, he also justified.
He called, he justified.
And those whom he justified, he also glorified.
Aha. Hallelujah.
Amen.
You are justified. Wewe umehesabiwa haki. Si kwa sababu kuna vitu umetenda usahesabiwe haki. Maandiko inasema he predestinated. Yani alikuchagua kabla hujazaliwa, ulikuwa umechaguliwa.
Amen.
Kabla hujakuja hapa ulikuwa umechaguliwa, ndio maana yake umekuja. Umekuja kwa sababu ulichaguliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hujakuja ili uchaguliwe. Halo. Unajua watu wengi wanafikirianga kwamba Mungu unafanya ndio na yeye anafanya. You react for God to react. Halo watoto wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kanuni ya Biblia, Mungu hufanya kitu mwanzo kabla mwanadamu hajakuja kujua. Mungu hufanya vitu mwanzo kabla mwanadamu hajajua.
Amen.
That's why he uses the word predestinated. The word predestinated there means before you know. Hallelujah.
Amen.
You are already destined. Yani wewe umealive wakati umefika ukaokoka, ukakubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Ndio maana yake amesema, je, tutawezaje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Hallelujah.
Amen.
Kwa wale wamefika kuchelewa, tumesoma kitabu cha Ibrania 12 mstari wa kwanza, ndio tunaangalia maana yake ni nini. Hallelujah. So wakati Ibrahimu alimlalisha Isaka, pale maandiko inasema ya kwamba akainua kisu anaenda kumdunga ndugu yule, na wakati alinua kisu malaika akamwambia usifanye hivyo, na kondoo akalalama hapo nyuma. Ma. Wewe unafikiria huyo kondoo ametoka wapi? Kuna mtu alimleta hapo? Wokovu ni free. Hata hiyo kondoo inakuambia kwamba ililetwa na Mungu free. Si mtu alikuwa ameweka hapo. Haleluya.
Amen.
Wokovu inakuwa nini? Is a free gift.
Amen.
Haufanyii kazi yoyote. Hebu songa hapo chini kwa Kiswahili. Mstari wa 31. Hebu sikiza hii. Hii ni nzuri. Songa hapo chini.
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Basi tuseme nini juu ya hayo? Hatuna la kusema. Alafu
Mungu akiwepo upande wetu,
Mungu akiwepo upande wetu,
ni nani aliye juu yetu?
nani aliye juu yetu?
32.
Aha.
Yeye asiyemwachilia
Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe
mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu.
alifanya nini?
Alimtoa kwa ajili yetu.
Goja. Alimtoa kwa ajili ya nani?
Yes,
Oh, hakutolewa kwa ajili yake. Yeah? Yesu hakutolewa kwa ajili yake. Alitolewa kwa ajili ya nani?
yes.
Ah?
Yes.
Yetu sisi.
Sikiza. Sikiza kwa makini. Wakati Ibrahimu alipoona kondoo, communication iliyokuwa inacommunicatiwa pale ni kwamba Mungu amemtoa mwana kwa sababu ya uzao wa Isaka.
Amen.
Nitarudia. Ilikuwa inamaanisha ya kwamba Mungu amemrehemu Isaka na kizazi chake kupitia kwa kondoo, ambaye kondoo yule ni Kristo kwa njia ya kivuli.
Amen.
Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu Isaka alikuja akakuwa mtu mkubwa, akabale, akaoa. Alipooa akapata vijana wengine walikuwa wanapigania ndani ya tumbo, ndiye Yakobo na ndiye Esau. Haleluya.
Amen.
Na akawaambia kwamba vijana hawa vile wanavyopigana hapa ndani ya tumbo ya mama yao hawatawahi sikizana, na walianza ndani ya tumbo. Na wakati ulipowadia wakatoka, Esau alimuuzia ndugu yake uzaliwa wa kwanza kwa njia ya supu. Supu tu. Unajua watu wengine wanakuja kanisani ndio wapate chakula, supu tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Supu tu. Kama upiki hiyo kanisa hawaji. Taka kunywa chai, halo, taka kunywa uji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Usiuze wokovu wako kwa njia ya chakula bwana. How can we? Tunawezaje kupona kama hatutajali wokovu mkuu namna hii?
Amen.
Amen.
Hauwezi kuchukua wokovu kama kitu ya rahisi rahisi. Wokovu sio kitu ya kuchukulia kama tissue paper. Wokovu ni zawadi ya thamani ambayo imegharamikiwa bure. Kazi yako ni kupokea na kuidhamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi kureduce wokovu mpaka kwa vitu vya kuonekana. Kuja pokea gari, pokea nyumba, pokea nini. Wokovu haukukuja ndio tupokee hizo vitu. Haleluya. Hizo vitu tunavyo hata bila Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bob Coleman alikuwa analipwa 10 million per month. 10 million. 10 what? Sijasema 10 bob, 10 what?
Million.
Yeah? 10 what?
Million.
Unajua million ni nini? Unaona ile 1000? Yeah? Uhesabu hizo 1000 moja zile, uhesabu hizo mpaka 1000, si ndio? Sawa. Alafu hizo milioni moja 1000 hiyo uhesabu mara ngapi? 10. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni mshahara wa mtu mmoja. Alisema haamini ya kwamba kuna life after death, kwa sababu watu wamereduce injili kutoka kwa vitu vya dhamani vya rohoni mpaka kwa vitu vya kuonekana. Sasa mtu ambaye ako na pesa, ako na gari, utamwambiaje akitoa atabarikiwa? Atabarikiwa na nini nyingine na ako nazo? Haleluya, watoto wa Mungu. Wokovu, we cannot manage to reduce salvation to material things. Salvation is beyond what you see. Salvation is beyond material things. It is beyond a car, beyond a house, beyond things. Praise the living God. So if you come to church because you need a car, you need a house, you need to have money, you need a job, you are losing focus, my friend. Oh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because you can have those things without Jesus.
Amen.
Hello?
Amen.
Kuna watu wako huko Middle East, wako wapi hawajaokoka lakini wanavyo. Hello?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. That's why he asked a question ya kwamba tutawezaje kupona tusipojali. A believer who is responsible, it is a believer who is taking care of the salvation that he has already received as a gift.
Amen.
Nikikupatia hii saa kama zawadi, utaitunza ama nitaipata huku barabarani ikiwa imepotea?
Nitaitunza.
Eh?
Nitaitunza.
Haya. Eh?
Nitaitunza.
So mume wako akikupatia kitu kizuri huwa unatupa barabarani. Eh? Wengine wanatupa, wengine Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salvation is free, but it is, yani it is a gift that it is have more value. It is a free gift.
To a receiver. But to the giver who is giving, he purchased it through his own blood. Amesemaje hapo? Kwa mwili wake. Kiingereza inasemaje, ndugu yangu?
Hiyo 31. What then shall we say to these things? If God is for us, who can be against us?
Hiyo ndio aya ambayo huwa inatumika vibaya duniani. Hata kama Mungu ako upande, wakati matatizo imekuja, kama Mungu ako upande wetu, na maandiko haizungumzii kuhusu hizo taabu zako, hizo taabu zako ng'ang'ana nazo. Haleluya. Maandiko inazungumza kuhusu wokovu. If God has purchased this and he has given himself for this, now if he is the author and the finisher of our salvation, who can be against us? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Continue.
32.
That's two.
He who did not spare his own son.
He did not spare the son ambaye mnamuona alikuwa amelala hapa, anaitwa Isaka. Abraham did not spare his son. Therefore, it was a shadow that God will not spare his son, but he will give the son for free for him to purchase the free gift of salvation.
Amen. Amen.
Praise the living God.
Amen.
Amen.
But because Isaac wa kuonekana hakuwa afe kwa ajili ya dhambi, kwa sababu alikuwa mwenye dhambi. Sasa mwenye dhambi hawezi kufilia mwenye dhambi mwenzake.
Amen.
Hello. Sasa nataka kuleta kwa ufunuo karibu.
Amen.
Ile kitu kilifanya Isaka asife, haiwezi mwanadamu ambaye ni mwenye dhambi afilie mwenye dhambi mwenzake.
Hakuna.
Ndio maanake kondoo ikatolewa, kwa sababu kondoo tulisoma tukaona ilikuwa haina mawaa wala lawama. Are we here?
Yes.
Amen.
Ndio ikasimamia dhabihu, kwa sababu dhabihu ya dhambi ilikuwa inatolewa na mtu ambaye hana mawaa, hana dhambi, hana chachu yoyote.
Amen.
Na ndio maanake ule mkate ambao nilikuwa nawafundisha wa Melkizedeki ulikuwa ni mkate na wine, na zile vitu mbili ilikuwa hazina chachu.
Amen.
Amen.
Halo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uchachu ulikuwa unaonyesha ya kwamba hiyo zawadi imelemaa.
Amen.
Hata fungu la 10 wale ambao huwa wanapokea katika Agano la Kale hakuna mtu alikuwa anatoa fungu la 10 la mbuzi ambaye amevunjika mguu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eti unapelekea, ati unaona kuku iko karibu kufa ndio unapelekea priest. Eti kama fungu la 10. Ilikuwa ni laana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio nikawaambia katika oda ya Melkizedeki hatutoi vitu vya kuonekana ili tumwambie Mungu atufanyie. Sisi tumefanyiwa tayari katika agano hili, hata kabla hatujatoa mafungu, hatujatoa sadaka, hatujatoa vitu za duniani, tumefanyiwa tayari na Kristo for free.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is a value. Yaani, sikiza, Mungu amekuvalue wewe. He did not spare his own son. The word spare, hey, yani spare, yani hakujali, si ndio? Eh? He did not spare his son. Eh?
Hakumzuia, hakugairi kumtoa.
Yani
Hakughairi.
hata hakusikia uchungu. Haleluya. Hakumwonea huruma wala hakusikia uchungu kumtoa. Bwana Yesu asifiwe. He did not spare his son. Why? Continue.
He who did not spare his own son, but gave him up for us all.
But he gave him us up for.
For us all.
He did what? He did what?
He gave him up for us all.
So he did what? The key word there is what? Eh? Good. Ninaona sasa mnaelewa kuhusu Bible interpretation. The key word there is what? Give. Hallelujah. He gave his son. In another word, a ministry of God from the beginning is giving. Hii ina maana ya kwamba huduma ya Mungu kutoka mwanzo mpaka mwisho ni kutoa. Unajuaje?
Mungu aliumba, alitoa mwangaza wakati kulikuwa na giza, akatoa mwangaza. Na maji ilikuwa imejaa katika ulingo wa bahari wa dunia. Alafu dunia wakati Biblia inaisha, katika kitabu cha Ufunuo inasema ya kwamba yule atakaye na aje anywe maji ya uzima bure. Haleluya. Umenielewa? So the Bible starts with giving, it ends with giving. Unakumbuka Jumapili niliwaambia kwamba kuna watu wana misinterpret ya kwamba when I teach that you don't give tithes in this church, it is a old covenant system. Wanafikiria I'm saying you don't have to tithe. You don't have to give. In other words, in this church we don't give tithes, but we give. We give without conditions. Praise the living God.
Amen.
Umeelewa? Huwa tunatoa bila nini? Bila kusurutishwa na conditions. Kiswahili nini? Na mipaka. Hallelujah. So giving, it is a lifestyle of a believer. When you come to church, you make sure you give. Hallelujah. Na mimi sitakwambia eti kukubeleza ama kukusurutisha kama vile watu wengine wanakuambianga ya kwamba ibada haiishi bila kutoa sadaka.
Amen.
Nani alikuambia? Ibada ya Yesu iliisha na sadaka yake. Yako ni ya kusaidia mahali kanisa inahitaji mahitaji.
Amen.
Halo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So the word give there, God gave. In other words, in the book of John 3:16 and inasemaje? John 3:16 kwa Kiingereza. For God so loved, the word loved. What made God to give? It is love. So what makes you to give, not only here, but everywhere, it is love. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. So God gave his son so that those who believe in him, they will not perish, but they will have eternal life. Praise the living God.
Amen.
The word giving there and the word love goes hand in hand. The word giving and the love, they are twins.
Amen.
When you give and you are forced to give, that is not love. Wakati unapotoa na unasurutishwa kutoa, hiyo sio upendo. Upendo ni wakati unapotoa bila kusurutishwa. Hallelujah. So God gave his son without conditions. In another word, God gave his son without your request. Mungu alitoa mwana wake bila wewe kutoa kitu tunaita kutoa barua pepe ya kumwandikia amtoe. It is his decision. It was his decision to give his son. But the son he gave, that God gave, but the son also give himself. Wacha usikie. Haikusurutishwa hata yeye. Wakati ilifika kwa wakati wake, alisema pia mimi naenda kufanya hivyo. Hebu sikia. Hebu sikia. Soma hapo chini usikie. Unajua watu wengine wanafikiria Judas ndiye alimuuza Yesu. Kama Judas ndiye alimuuza Yesu, basi Yesu hakuwa anataka kutukufia, alisurutishwa. Hebu soma hapo chini, mpendwa, Kiingereza. Tulikuwa kitabu cha Warumi 8. Aha.
How will he not also with him? Hiyo 32 pale.
33.
32. Aha. 33.
Who shall bring any charge against God's elect?
Who?
Who shall bring any charge against God?
Kiswahili naulizaje?
Ni nani atakaye
Ni nani atakaye?
Ni nani atakayewashtaki
wa pamoja naye?
Ni nani atakaye washitaki wateule wa Mungu?
wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia
Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki.
haki.
Hebu soma kwa Kiingereza ndugu yangu.
It is God who justifies.
It is God who justifies. So the one who is being justified and the justifier, they are one.
Yule ambaye anakufanya wewe mtakatifu na yule anayekutakasa, nyinyi ni kitu kimoja. So hakuna mtu yuko huko nje anapaswa kuambia wewe, ninaona kama umeanguka, wewe kulingana na vile nakuona umeanguka. Because you didn't purchase anyone. Hakuna damu yako ilitumika. Hello?
Amen.
Unajua kuna watu wengine huwa wanakaa kama wao ndio deputy Jesus. Wao ndio wanajuaga huyu ameanguka, ule ameinuka, yule amelala. Hello? Who can do what, my brother? Who can?
Justify.
33.
Who shall bring
Who shall bring
any charge against God?
any charge against God elect? Who? Who? Yani hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Because it is God himself and Jesus himself, they gave themselves to this ministry of saving man from sin. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea hapo chini.
Who is to condemn?
Who is to condemn?
Christ Jesus is the one who died. More than that, who was raised, who is at the right hand of God, who indeed is interceding for us. Who shall separate us from the love of Christ?
Koja, soma Kiswahili.
Ni nani atakayewahukumia adhabu?
Ni nani atakayewahukumia adhabu?
Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo, amefufuka katika wafu, naye yuko mkononi wa kuume wa Mungu.
Yesu ndiye aliyekufa na yeye ndiye amefufuka na ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu. Hii ina maana ya kwamba hakuna mtu anapaswa kuja kusema oh, sijui nini. Zawadi uliyopokea kwa Mungu ni yako na Mungu.
Amen.
Mimi sipaswi kuingilia. Kazi yangu kama mchungaji ni kukuhubiria kuhusu habari njema ya wokovu huo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So who can bring, ni nani anaweza leta hiyo nini yoyote katika nani anaweza kuleta hukumu? Hukumu, hakuna mtu anapaswa kuhukumu mwanangu. Hakuna. Hakuna. Kumbuka Jumapili niliwaonyesha the ministry of Aaron ilikuwa anadili na sheria. Na sheria kazi yake ni kuhukumu watu. Tukakuja tukaona ya kwamba wakati Yesu alipokuja alituondoa kutoka kwa sheria. Praise the living God. Na tukaona ya kwamba katika kitabu cha Warumi 10 mstari wa 4, hiyo na quote tu kwa sababu ya reminder, Romans 10:4, ya kwamba now Jesus is the end of the law. Jesus is the end of the law. In another words, with the arrival of Jesus was the end of the law of Moses and the covenant of Aaron. Bwana Yesu asifiwe. Halo watoto wa Mungu.
Amen.
So the gift that we receive now, ile zawadi tunayoipokea sasa kwa Mungu ya wokovu imegharamikiwa bure.
Amen.
Imegharamikiwa kabisa, umepewa wewe bure. Concentrate hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambayo wewe mwenyewe unaambiwa ufanye, kazi yako ni kupokea. Na ndio maanake ameuliza, ni nani anayeweza kututenganisha na wokovu mkuu namna hii? Ni nani anaweza kutenganisha na upendo wa Mungu? Kwa sababu it's through love God gave himself. Ni katika njia ya upendo Mungu amejitoa mwenyewe kuwa mkombozi wetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Turudi kitabu cha Ibrania 1. Kitabu cha Ibrania 1. Haleluya. Tumesoma mstari wa 3, sio? Kitabu cha Ibrania tuko mstari 1:3, 1:3.
Kitabu cha Waebrania 2:3, samahani.
2:3.
Yes. Wezaje kupona?
Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao kwanza ulinenwa na Bwana,
Ulinena na Bwana.
kisha akathibitika kwetu na wale waliosikia. Mungu naye akashuhudia pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu.
Mstari wa 9 Kiingereza. Ya Ibrania 2:9.
But we see him who for a little while was made lower than the angels.
But we see Jesus, who was made little lower than the angels for the suffering of death. Yesu amekuja kukufa msalabani ili aondoe watu kwa kero la dhambi. Kwa sababu dhambi, sikiza, dhambi iliingizwa na mtu, na ni mtu ambaye anapaswa kuiondoa. Ndio maanake Yesu anaitwa Adamu wa pili, na Adamu aliyeanguka kwenye dhambi anaitwa Adamu wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu Adamu wa kwanza ambaye aliyekula matunda aliingiza dhambi, na Adamu wa pili anatuletea ukombozi wa ile dhambi iliyoingizwa kwa njia ya mwanadamu. Hallelujah. So in another word, hatuwezi kuondoa dhambi kwa njia nyingine yoyote isipokuwa kwa njia ya kuondoa dhambi kwa dhabihu ya mtu mwenyewe.
Amen.
Dhambi haiwezi kuondolewa kwa njia ya kutubu. Halo watoto wa Mungu.
Amen.
Are we here?
Yes.
Dhambi haiwezi kuondolewa kwa njia ya kutubu. Umesikia vile nimesema? Eh? Are we here? Kutubu kwako dhambi hakuwezi kuondoa dhambi. Lakini kuamini ya kwamba Yesu alikufa kama ondoleo la dhambi zako, hiyo ndiyo itakayokuokoa wewe.
Amen.
Kwa nini? Agano la Kale watu walitubu dhambi kupitia kwa mnyama na hazikuwahi ondolewa. Halo?
Amen.
Hata ukifunga siku ngapi unaombea dhambi ziondoke, haziwezi kuondoka mpaka uamini ya kwamba Yesu alikufa kama ondoleo la dhambi.
Amen. Amen.
Amen.
Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sikiza. Hebu soma hapo chini mwanangu. Hapo chini msomaji. We see Jesus verse 9. Aha, verse maliza hiyo aya. Maliza hiyo aya ya 9.
But we see him who for a little while was made lower than the angels, namely Jesus, crowned with glory
Crowned with glory and honor.
and honor because of the suffering of death, so that by the grace of God he might taste death for everyone.
Oh. So Jesus, oh Rebo Shakaramamoza, Jesus tested death for everyone.
Kwa kila mtu.
He tested death for believers only.
For everyone.
Eh?
Forever.
He used the word every word. Man.
Everyone.
Everyone.
Yeah.
Yangu inasema hivi, wacha nisome hii. But we see Jesus, who was made little lower than angels for the suffering of death, crowned with glory and honor, that he by the grace of God should taste death for every man.
Every man. All the same.
Umeelewa?
Every mwizi,
Every man.
Kila mtu.
everyone, every man.
Yeah, they're the same.
They are the same.
Yeah.
Everyone. Mwizi, everyone. Muganga, everyone. Msherati, everyone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna request nyingine inatolewa ya kukufiwa msalabani. Yesu alipokufa msalabani alikufia kila mtu, kila mtu anayekichwa, kila mtu, sio kila mnyama. Haijasema everything. Haijasema alikufia everything, alikufia everyone because is person, watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Yesu alipata kuonja mauti kwa ajili ya kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu. Hii ina maana hata mwizi, hata mganga hapaswi kuchomwa, anapaswa kuhubiriwa Injili kwa sababu alifiliwa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema it is by the account of grace. The keyword grace. Yako inasemaje hapo? Nasema that he by the grace
Grace of God, he might test for everyone.
Test death for everyone. The account of grace, it is what triggered the love of God to manifest to human being through the death of Jesus Christ. Itarudia kwa Kiswahili. Ni katika njia ya neema iliyotumika ili Yesu akaweze kufa kwa kila mtu na kuleta wokovu kwa kila mtu duniani kwa njia ya mauti yake.
Amen.
Usitumie kifo cha Yesu vibaya, dadi. Wewe unakuja hapa, nimekupatia uhubiri sama, unaanza kuhubiria watu kuhusu naye nani Bartimayo alipokuwa anakaa akainuka macho. Kuna upofu wa kutopata mali, kuna upofu wa kutokuwa na biashara, biashara yako inakwama. Ujinga ulioko katika kanisa.
Amen.
Yesu hakukufia biashara. Halo?
Amen.
Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
You don't misinterpret the Bible to suit your own pocket. Eti kwa sababu umekosa kitu unaanza kumisinterpret Biblia. Biblia iko na maoni yake. Iko na nini, kwa nini iliandikwa? Ingekuwa ni kuhusu mali, Ibrahimu angeona, tukiona Ibrahimu akiombea mali. Ibrahimu, there is what we call principles. Nitakuja kuwafundisha kuhusu principles za kufanya duniani. This world you work with principles ambayo Mungu ameweka tayari. Maandiko inasema usipofanya kazi usile, si usipoomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kufanya kazi ndio kuna kupea chakula mezani, si maombi. Unaomba Mungu anakusaidia na afya, na wewe unafanya kazi kwa mikono yako. Ukifanya kazi kwa mikono yako unaumulisha kwa njia ya mamlaka ambayo umepewa. Makastoma wanakuja, unafanya biashara, unapata mapeni kwa njia rahisi tu. Haleluya. Lakini tuko na watu ambao wamekaa kila Jumapili wanakaa kama ndege. Unaona wale ndege wadogo namna hii? Wanakaanga namna hii, wamengojea. Umeona wale ndege huwa wanakaa namna hii, wanangojea mama azunguke, alafu jioni anakuja akifanya nini? Anawadropia. Hivyo ndivyo tunalea washirika na injili ya inaitangwa incisive gospel. Yani pokea gari, pokea, pokea, pokea hii, pokea hii. Ukitoka hapo ule mtu uliambia pokea, amepokea kwa mwaka mzima. Hata rent ndio anadaiwa mara 5. Halo watoto wa Mungu. Kwa sababu hatujamfundisha principles za kufanya kazi duniani. Principles za kufanya kazi duniani ni kufanya kazi, kuimarisha biashara, kuwekeza. Haleluya.
Amen.
Imarika iko pale. Ukifungua biashara yako ndogo, fungua account, enda ekeza, chukua loan, ongezea biashara, lipa, enda hivyo, chukua ingine, enda hivyo, fanya hivyo, biashara inaendelea kuwa kubwa. Halo?
Amen.
Hiyo hauhitaji maombi, unahitaji akili mzuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naombea hivyo kwa sababu ninataka the next 5 years nataka gari zipakiwe pale. Si kukaa hapa oh tunaomba lift na nini. Bwana Yesu asifiwe. We are here kwa muda mchache ambao tumekuwa hapa, lakini miaka 5 ijayo nataka kuona, kusikia una biashara yako kubwa, biashara ya mama imeinuka, biashara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio mnakaa hadi hapa kila Jumapili nawaambia pokea, pokea. Wewe kila mwaka utakuwa unapokea na hakuna kitu utakuwa unafanya. Hiyo nimemaliza. Sasa sikiza Injili. Turuke mpaka mstari wa 13. Aha, verse 10. It's very important. Verse 10.
Tatu.
Hiyo Hebrew 2 verse 10.
For it was fitting that he for whom and by whom all things exist, in bringing many sons to glory, should make the founder of their salvation perfect through suffering.
Aha. Aha. Aha.
11.
Rudia verse 10 again.
For it was fitting that he for whom and by whom all things exist, in bringing many sons to glory, should make the founder of their salvation perfect through suffering.
In him and by whom everything consists. Kiswahili inasemaje? Nani alikuwa? Aha, ma'am, nisomee Kiswahili.
Kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili
Aha. Aha.
yake na kwa ajili yake vitu
Goja, rudia kwa Kiswahili vizuri.
kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa
Karibu. Karibu usikize neno. Aha.
ajili yake vitu vyote vimekuwapo, akileta wana wengi waufikilie utukufu.
Rudia kwa sababu nataka Moses asikie hii. Aha.
Kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa ajili yake vitu vyote
Kwa ajili yake imerudiwa mara ngapi?
Mara mbili,
Mara mbili.
Eh?
Mara mbili.
mara mbili,
Hebu rudia.
Kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa ajili yake vitu vyote vimekuwapo
Vitu vingapi? Vitatu.
vyote,
Vitu gani?
yote.
Wote.
Aha.
akileta wana wengi waufikilie utukufu,
Akileta wana wengi wafikirie nini?
Utukufu.
kumkamilisha kiongozi.
Wana wangapi? Wana ni wangapi hapo?
Wengi
Wengi.
Eh?
Ni wengi.
Wana ni wangapi?
Ni wengi.
ni wengi.
Wana ni wengi.
Eh?
Wana ni wengi.
Amen.
Wana ni wengi ama ni wachache?
Ni wengi.
Ni wengi.
Wana ni wengi.
Amen.
Wewe ni kati ya mwana.
Amen.
Amen.
Eh?
Amen.
Amen.
Wewe ni mwana.
Amen.
Wewe ni mwana.
Amen.
Kwa ajili yake na kwa ajili yake. Yaani kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya Mungu. Vitu vyote zile unazozitafuta. Haleluya. Vitu vyote ambavyo unavyovitafuta, ndugu, dada. Vitu vyote unavyovitafuta, vitu vyote unavyovitafuta viko ndani ya Yesu. Zile vitu vyote unavyovihitaji viko wapi? Ndani ya Yesu. Kiingereza yangu inasema ya kwamba for it became him for whom are all things and by whom are all things in bringing many sons unto glory.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amewaleta wana wengi katika nini? Utukufu.
Amen.
Wewe unatukuka. Kama unakubali wewe ni mwana, you share the same glory with God.
Amen.
Amen.
Are we here?
Yes.
If you believe you are a son, you share the same glory with who? With your father. Because you are in him.
Amen.
By whom? In whom. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
For it became him for whom all things, all. What is all? All means all. All means all. There is no condition. Mpaka wapi? All is all. Hallelujah. Mstari huo mwingine. Maliza hiyo, wacha nimalize hiyo 10 na hii kizungu. The captain of the year salvation, perfect through suffering. Jesus is your captain of salvation. Who is your captain of your salvation? Huh? Who is the captain of your salvation? Who is the captain of your salvation?
Jesus.
Pastor.
No.
Eh?
No.
Pastor.
No.
Apostle Dan.
No.
The captain of your salvation.
No.
Who is the captain?
Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri. He is the one who saved you, and he remained the author, he remained your captain and the finisher of your salvation.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sikiza mstari wa 14. Soma 14. Then I have one verse, then we are done.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu
Kwa kuwa watoto wameshiriki damu.
mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo.
Yesu alishiriki hayo hayo kama vile watu wameshiriki damu hivyo hivyo. Ina maana ya kwamba Yesu alizaliwa kama mwanadamu, akawa na damu kama ya mwanadamu na mwili kama wa mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Umeelewa sasa? Alishirikishwa kuwa kama mwanadamu ili afanye nini?
Akomboe watu kwa damu, watu kwa damu yake.
Ili akomboe nini? Hebu soma kwa Kiingereza.
Since therefore the children share in flesh and blood,
In share, the sons shares in flesh and in blood.
he himself likewise
He himself likewise
partook of the same,
partook of the same, not different.
partook of the same things, that through the death he might destroy the one who had the power of death.
Through what? No. Through what?
Through death.
No, through fasting.
No.
Wait. How did Satan was destroyed? Through? Msomaji. Through what?
Through death.
Yeah?
Death.
Prayers.
Death.
Na watu, mbona watu wao wanashanganya kupigana na shetani? Tunakukamata, tunakuinua, tunakukanyanga kwa njia ya maombi. You cannot destroy Satan through prayers.
Kwa kifo cha Yesu.
Repeat that verse again.
Since therefore the children share in flesh and blood, he himself likewise partook of the same things, that through death
Through he might do what?
he might destroy the one,
Underline the word destroyed.
he may destroy the one who has the power of death, that is the devil,
That is who?
the devil,
How was he destroyed?
through death, death of Christ.
Through what? Of who? It is through the death of Jesus, Satan in the new covenant, he is destroyed. But in the Old Testament, Satan was hidden. Hakuna mtu alikuwa anajua shetani alikuwa wapi na ni nini alikuwa anafanya. Alikuwa ako hidden katika miungu. Nionyeshe aya moja ambayo ilikuwa inazungumza kuhusu shetani katika Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wa Agano la Kale hawakujua shetani ni nani. Hata Musa mwenyewe mwenye kuandika hakujua shetani ni nani. Ufunuo wa shetani ni nani umeletwa na Yesu, ndiye anaweka mambo ukiwa. Anasema shetani kazi yake katika Agano la Kale ndiye alikuwa anaua watu. Hiyo ndiyo kazi ya shetani. Haleluya.
Amen.
Wakati mambo imekuja imekuwa magumu, mambo hayo si ya Mungu, ni shetani. Haleluya.
Amen.
Katika Agano la Kale watu walifunga, wakaomba ili wapate kile Mungu amewapatia katika agano, kile amekupatia wewe katika Agano Jipya bure.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is through death that you receive. Ooh, you receive what? Eh?
Yes.
It is through, ni katika njia ya kifo cha Yesu wewe unapokea nini? Zawadi ya wokovu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sikufikiria eti kwa sababu umeomba na ukafunga siku 40 eti ndio unapokea zawadi ya wokovu. Listen to me. And listen to me very clear and very well. Are you here?
Yes.
Are you here?
Yes.
I want to release a revelation to you. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
The Bible said Satan was destroyed through the death of Christ. In the new covenant, Satan is destroyed permanently, disarmed. Yani shetani anauawa, anavunjwa kwa njia ya kufa kwa Yesu. Hallelujah.
Amen.
Shetani hana mamlaka kwa muokovu.
Amen.
Are we here?
Yes.
Shetani hana mamlaka kwa maisha yako.
Amen.
Ameondolewa, akatolewa zana za vita zikawekwa chini. Wewe ukapewa power. Sema niko na power.
Niko na power.
Sema niko na power.
Niko na power.
Sema sasa, mbona mnaongea kama hamna maanishi? Wewe uko na power ama hauna?
Niko na power.
Wewe una power ama hauna?
Niko na power.
Mgeni, wewe una power ama hauna?
Niko na power.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na sasa hii power watu huwa wanaomba ishuke, huwa wanatoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. You know, religion ilikuja ikaconfuse watu kutoka the track ya Yesu ikapeleka kwa vitu vya kuonekana. Watu wanaenda kutafuta power mpaka South Africa. Watu wanaenda kutafuta power Nigeria. Watu wanaenda kutafuta. A believer in the new covenant, he is the custodian of the power of God. Usiseme amen shauri yako.
Amen.
Katika Agano Jipya, muumini ndiye custodian, ndiye headquarter ya nguvu ya Mungu.
Amen.
Hello.
Amen.
Wakati hali zimekuwa ngumu, unapaswa kugurumisha generator kwa njia ya maombi. Rakoza, rokota, unaamuka, una command fire. Na sio ile fire ingine unafikiria. Kama ni kitu unasema simama, inasimama. Na si tumeitisha power na ikaja. Si tumekuwa na nyinyi hapa? Hallelujah.
Amen.
Yeah?
Amen.
Si nimekipanda hapa nimesema power njoo, na nimekuja hapa nikahubiri kidogo ikaja. Hallelujah. Hamukuona? Au mnataka ushuhuda tu? Mungu amenitendea, Yesu. Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu wewe unafikiria ushuhuda ni ile wewe unakuhusu wewe. Ushuhuda ni kuhusu Yesu. Nitakuja hapo kwa ushuhuda siku moja, lakini si leo. Hallelujah.
Amen.
Sikiza. The reason why mwandishi anasema ya kwamba shetani aliweza kuondolewa mamlaka na kuweza kuwa destroyed kwa njia ya mauti ni kwa sababu hakuna kwa njia nyingine shetani angeondolewa mamlaka isipokuwa tu njia ya mauti. Sikiza, mauti ndio ililipa, mauti ndio mwangaza ukawaka. Kwa njia gani? Unasikia watu wakisema dawa ya moto ni nini? Eh? Dawa ya moto ni nini? Ilibidi Yesu afe kwa sababu mwanadamu alikuwa katika hali ya mauti, katika kwenye dhambi, afe na afufuke. Kule kufufuka ndio kuhakikisha muumini katika hali ya mwangaza, kumtoa katika hali ya dhambi, kumuingiza katika utakatifu.
Amen.
Amen.
Are we here? Again, the reason why amesema ni katika njia ya mauti shetani anakuwa destroyed ni kwa sababu pia Yesu alifunga siku 40 na hakumshinda shetani kwa siku maombi yake ya siku 40.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kivipi? Kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 3.
Najua hapa tulisema unaruhusiwa kuuliza swali tukiendelea. Haleluya.
Amen. Nne
4 mstari wa soma kuanzia mstari wa pili tuelewe.
kuhusu zile hiyo kuanzia pili ni kuhusu
Soma tu kitabu cha Mathayo 4.
jaribu.
Anza 1, 2, 3. Hizo tatu. Aha. Ha? Hapana, ninaelewa nasemaje. Hebu soma.
Mathayo ngapi?
4.
Mathayo 4.
The talk of the generation of Jesus Christ, the son of David, the son of Abraham.
Aha. Aha. Ninataka tuanzie hapo kwa sababu tulikuwa kwa Isaka. Usisahau tumetoka kwa Isaka. Umesikia Yesu ni mwana wa nani?
Hiyo ni Mathayo 4 kweli? You said it.
4.
Matthew 4.
Kisha Yesu alipandishwa na
Hiyo umesoma ni gani?
Anasoma 1 1.
1. Na hiyo 1 pia ina point, si ndio? Sababu tulikuwa tunasoma ya kwamba kuhusu generation ya Yesu mahali alipotoka.
1 1 is generation.
Na tulikuwa tumeigusia katika mafundisho. Endelea, soma 4 mstari wa kwanza. Kisha
Kisha Yesu alipandishwa na Roho.
akapandishwa na nani?
Na Roho.
Na Roho.
So Yesu alipoingia duniani hakuwa anajiongozwa, alikuwa anaongozwa na nani?
Na Roho.
Katika Agano Jipya unapookoka hauongozwi na mtu mwingine, unaongozwa na nani?
Na Roho.
Twende kazi. Aha.
Kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Nyikani alafu okay.
Akafunga siku 40
Yesu alifunga siku ngapi?
40.
40 mchana na usiku.
Aha, twende kazi. Mchana na nini?
Na usiku.
Na wengine wanafunga mchana peke yao ama usiku peke yao, shauri yenu. Ukitaka kwenda kama Yesu ni mchana na usiku. Endelea.
Mwisho akaona njaa.
Na mwisho akaona nini?
Ya.
Mbona hakuona kiu? Tutakuja kuangalia siku nyingine mbona hakuona kiu. So akaona nini?
Njaa.
Njaa. Alafu
Jaribu akamjia.
soma Kiingereza.
Mjaribu akamjia
Kiingereza.
Ngoja kwanza. Aha. Soma hapo, amesoma kwa Kiingereza.
And when the tempter came to him,
Aha. No. From verse 1.
then was Jesus led up of the Spirit into the wilderness to be tempted of the devil.
Aha. Aha.
And when he had fasted for 40 days,
He fasted for how many days?
40 days and 40 nights, he was afterward and hungry.
Aha. Huh?
He was afterward and hungry.
Aha.
And when the tempter came to him, he said, If thou be the Son of God, command that this stone.
Mm. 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 No, question. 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 Si tunasoma? Question. Kama mwalimu nataka kuuliza swali. Shetani alikuja baada ya maombi ama kabla?
Baada ya maombi.
baada ya maombi.
Baada ya maombi.
Yesu alifunga siku ngapi?
40.
Wewe unafikiria siku 40 ni mchezo?
Si mchezo.
Na hizo siku 40 baada ya kufunga ya shetani akaja. Kwa hivyo hakumshinda kwa njia ya maombi ya siku 40. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kumshika alikuwa amemjaribu mwanzo.
Eh?
Si alikuwa anajaribiwa mwanzo.
Ndio, kwa sababu hakumshinda. So alimshinda kwa njia gani? Si kumvunja, kumshinda. Umeelewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimshinda kwa njia gani? Eh?
Kupitia neno la Mungu.
Kwa imani, kwa imani.
Eh? Tusome hapo, si usome hapo na kuna anza hapo juu, hapo chini. Usifikirie mambo mengi, soma hapo chini. Biblia iko na kila kitu hapo.
And the tempter came and after fasting 40 days and 40 nights, he was hungry.
Aha. He was hungry.
And the tempter came and he said to him, "If you are the Son of God, command these stones to become loaves of bread."
Aha. If wakati mtu anakuambia if, anaonyesha yako nini? Kama wewe, kama yani
Kama wewe.
Kama wewe.
hayuko 100% kama ni wewe, na kama yuko 100% haamini ya kwamba ni wewe. Haleluya.
Amen.
Endelea.
If you are the Son of God, command these stones to become loaves of bread.
Aha.
But he answered, "It is written,"
Ah. How did he answer?
Imeandikwa.
Imeandikwa.
imeandikwa,
So kukaenda namna gani?
"Man shall not live by bread alone."
So shetani wakati alimwambia Na alimwambia afanye mawe kuwa mkate. Yesu alianza kuomba, rabo shekata, wewe shetani wewe, na kukamata na kukutingiza. Alimwambiaje? Eh?
Imeandikwa.
The only way you can escape Satan is through knowing the scripture.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So prayer without knowing the scriptures, it is a useless prayer. So wakati alimwambia imeandikwa, Luka hapo chini, akampeleka kwa mwingine, kwa jaribu lingine akamwambia imeandikwa, akaenda kwa jaribu lingine akamwambia imeandikwa. Hakuanza kumwambia shetani wewe na kutikisa na kukanyanga na kufanya nini, kwa sababu watu wengi wanafanyanga hivyo kwa sababu hawana knowledge ya Biblia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So if you want Satan to flee in your life, know the scriptures. As simple as that.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani haogopi mtu ambaye anayeomba. Shetani anaogopa mtu ambaye anayejua maandiko, kwa sababu yeye anajua maandiko.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Shetani anajua maandiko. So akijua wewe unajua, anajua hapa siwezi kanyanga. Hapa huyu bwana nitamletea jaribu, atasema oh, ninajua maandiko inasema hivi tu, anaenda zake. That's why Paul aliandika stand still, simama, na shetani atafanya nini? Hapo anamaanisha usimame kwa njia nyingine. Unasimama kwa kile unajua katika maandiko. Hata kwa maombi yako unapoomba, hauombi shughuli zako, hauombi hisia zako, unaomba maandiko. Father, I thank you because I know you hear me always. I know you have blessed me with all blessings. Satan cannot defeat me because you defeated him on the cross through your death. Hallelujah. That is how you pray.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe unaanza kurusha dugu kumi hewani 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 hewani. Mwana mwisho unachukua simu. Pastor, tunaomba uniombee. Haleluya. Na ndio maana yake utapata wachungaji wengi wako na clinic kila siku ya Wednesday.
Amen.
Wako na nini? Clinic. Clinic. Sitaki unipatie kazi ya clinic. Haleluya.
Amen.
Nataka kufundisha ujielewe.
Amen.
Wewe unangoja mimi Wednesday nikae hapa kuja nikuombee, nikuombee. Mimi kazi yangu napaswa nikija hapa ni kukupa mashauri na kukupatia neno la Biblia kujielewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikusaidie ukue, uelewe, ujijue. Remember in the morning we said how do the effectual prayer. Tulisema ya kwamba asubuhi maombi iliyo na upenyo huwa ya njia gani? Through communication in the faith and acknowledging every good thing that is in you in Christ. Philemon 1 verse 6. Kwa wale ambao hawakuwa asubuhi. Philemon 1 number 6. So ili kwa sababu haujatoka duniani na shetani hajaondolewa, lakini yeye yuko powerless. For you to win his battles and his schemes, you know the scripture and you guide yourself and you pray in line in the scriptures.
Yes.
Umenielewa sasa? Mpaka hapo?
Niko na swali.
Yes.
Kwa hivyo kule kufunga kwake
Shetani, oh sorry. Yesu hakuwa anafunga kwa ajili ya kushinda shetani.
oh, haya,
Yesu alikuwa anafunga kwa ajili ya kutimiza prophetic system. Manabii wote wakubwa walifunga siku 40. Na yeye ndiye aingie katika ofisi ya kinabii na aweze kuto hand over katika ofisi ya wana. Ni lazima angetii sheria mwanzo.
kwa hivyo shetani kumjaribu ilikuwa ni by the way.
Alikuwa anataka kumjaribu kwa sababu shetani yuko duniani kujaribu watu. Si Mungu anajaribu Mungu watu. Hallelujah. Are we here? In simple terms, when Adam was created, akawekwa Eden, shetani alikuja. Wakati Yesu alikuja akiwa Adamu wa pili, naye shetani akaja kwa sababu kazi yake ni kujaribu watu. Hallelujah.
Sawa sawa. Swali yangu ni hii. Yesterday
Dini.
Yes.
Sasa mtu aliniuliza kanisa ni nini? Mimi nilimjibu kanisa ni mimi na wewe. Yule wa dini akasema kanisa ndiyo sehemu Mungu inapatikana. Sasa tulikuwa tunapigana, hatukufika kwa jibu. Naye niliwajibu, si Yesu alisema kanisa ni niseme ni kama denomination, organization ya watu. Naye kanisa ambaye anajua ni mimi mwenyewe. Sasa yule wa dini, kulikuwa na wadini tofauti tofauti, wa roho Israeli walikuwa pale na hao wenye waamini. Sisi kanisa inaitwaje? Kikwetu tunaita no man, ndio kanisa wa huko. Na Mkatoliki alikuwa pale. Sasa wewe ndio unaweza niambia jibu sahihi ya hiyo kanisa ni nini?
Siku moja Yesu alikuwa anapita. Yesu alikuwa anapita. Yesu alikuwa anafanya nini?
Alikuwa anapita.
Akaona nyumba ilikuwa imejengwa, hekalu limejengwa nzuri. Yeah? Yesu akasema hii inaweza bomolewa kwa siku ngapi?
Moja.
Yeah? Itaibomoa kwa siku ngapi?
Siku tatu.
Wale wanasema
Alafu ijengwe kwa
imejengwa kwa siku hizo zote. Huyu bwana anaanza kusema ya kwamba inaweza bomolewa na siku ngapi? Siku tatu.
tatu.
Kumbe alikuwa anamaanisha hekalu lile la nyumba ya kuonekana ambalo Solomoni alijenga ilikuwa ni mfano wa mwili wake ambao ulizikwa siku tatu.
Amen.
So hekalu ilitoka kwa nyumba ikaingia ndani ya mwanadamu anayemwamini Kristo. Haleluya. Kwa njia gani? Kitabu cha Wakorintho. Kitabu cha Wakorintho. Mmoja afungue kitabu cha Wakorintho wa pili 5:17. 17. Nataka kumpatia aya zile ameitisha mbili tatu, alafu ndio tuweze kufunga.
17 3.
Sababu hii swali lake ni vizuri mtu akiuliza swali tujibu.
17:3.
Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17. Aha. Mko pale jamani? Wakorintho wa pili, yule wa Kiingereza hajafika, 5 mstari wa 17.
Wakorintho wa pili 5, niko hapa.
5 mstari wa 17.
Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10 na ngapi?
17.
17. Inasema hivi: therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation.
If anyone is in
Christ,
who?
In Christ,
What makes you to be a new creation?
being in
To be in the holy temple or to be in Christ? In who? What makes you new? No, what makes you new is to be in Christ. Hallelujah. So hizi vitu ambazo unasikia za nyumba, tumekuwa na msururu wa mafundisho, ni vile umekosa kwa mafundisho kwa muda mrefu. Tumekuwa tukiangalia hii nyumba umaana wake, na tumeangalia hapa kunaitwa madhabahu maana yake. Tumesoma vitu vingi, ni vile umekuwa uko busy kazini.
Hiyo ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeangalia sanctuary yote na tukaangalia mpaka msalaba, vile ambavyo Agano la Kale lilikuwa linasema nini kuhusu msalaba, ni kwa nini Yesu akabebeshwa msalaba. Bwana Yesu asifiwe.
So sasa tumefika kuangalia New Creation Church. Yaani hii tunaita New Covenant Church inafanya kazi kwa njia gani? Na ndio tumesoma ya kwamba ni kwa njia ya kufa kwa Yesu ndiye alianza kwa kufa kwake. Hallelujah. Na kwa sababu sitaki nikupeleke huku na kule na kule kwingine kwa sababu ya muda umeisha, wacha nikupe aya ambayo unaweza jibu nayo kila mtu na inaeleweka. Si namna hiyo? Ambao wahitaji translation nyingi. Acts, kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 24. Hebu nisomee hiyo kwa Kiingereza. 17:24. Matendo ya Mitume 17:24.
Anasema hivi.
Aha.
The Lord who made the world
Huh? The Lord who made the world
and everything in it,
and everything in where?
In
In it where?
the world, being Lord of heaven and
Good. He is the what?
the Lord of heaven and earth, does not live in temples
Does not live where?
made by man.
God does not live here.
Does not live in temples made by man.
Is this made by man?
Yes.
Yes.
Is the all other temples made by man?
Yes.
So in the simple term, God does not live there. He lives here, here in you. How do you know he lives in you? John 14:23.
John 14.
23. Umeandika hiyo?
Mimi nilikuwa ninajua.
Ah.
Hey.
Ningepondeza kama niko hapa.
Na uliwapea hiyo haya? Wakasemaje?
Hawakuwa bado wana believe kwa denomination.
Aha.
John 14.
14:23. 14:23.
Jesus answered him.
Jesus answered him.
I don't know the word, the person answered him.
Okay, answer, start from 22.
Judas,
Judas.
not Iscariot, said to him, Lord, how is it that you will manifest yourself to us and not to the world?
Yeah.
Jesus answered him, If anyone loves me,
Anyone. Are you part of anyone?
yes, he will keep my word,
Yes.
He will keep my commandments or my word.
and my Father will love him.
No, wait, my sir.
Yes.
He will keep my words or my commandments.
Both.
My
Huh?
Both, I think both.
No, according to that scripture.
According to this one is my word.
Don't use imagination.
My word.
My what?
My word.
Yeah, because God's word ni nyingi. Yeah.
And my Father will love me.
And my Father will do what?
Will love him.
Then
And we will come to him
we will go to him.
and make our home with him.
No, wait. We will go to him.
Go to him.
Huh?
We will go to him.
We will go to him or he will come.
And I mean, and we will come to him.
Who will come?
And we will come to Yes.
We will go. Or him, he will come.
We will go.
Huh? Read the verse. Read the verse again.
If anyone loves me, he will keep my word, and my Father will love him, and we will come to him.
Uh-huh. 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 Who will be coming?
I.
I.
Who will be coming?
Us.
Huh?
Us.
Read again.
If anyone loves me, he will keep my word,
Uh-huh. He will keep my words.
and my Father will love him.
Who is speaking?
Jesus.
So when he says we will come, who is speaking?
I.
I. Mimi.
So who is talking there?
Mimi.
If anyone loves me, Jesus.
Uh-huh. Who is speaking? Okay, he is speaking. He says, mtu akinipenda,
Mtu akipenda mimi, ataweka
maneno yangu,
na baba yangu penda, na sisi
atampenda, na sisi
tutaenda kwake,
tutakuja.
tutakuja kwake, and make our home with him.
And make our home with him. So, who is going and who is coming? Praise the living God.
Amen.
Who is going and who is coming?
Ni sote.
No, wait. No, see, don't translate the scriptures outside that because we will become with a dogma. Let us stick with what the Bible says there.
Jesus answered him, "If anyone loves me,
If anyone loves me, anyone,
he will keep my word.
he will keep my words. Kuna njia, kuna kitu kinaitwa, kuna, yani sio kila mtu akae hivyo, kuna demand. He will keep my words.
He will keep my word. And my Father
And my Father, we will love him.
will love him. And we will come to him."
And we will come to him.
And I think Jesus and us.
Jesus, the Holy Spirit, and God.
And God.
Are we together?
Yes.
They will come to him. Then
And make our home with him.
with him. So, in the Old Testament, men were looking to go to God, but in the New Testament, God is looking to man to stay with him. That's why he is called Emmanuel, God with us. Are we here?
Amen.
It is God with us because he is with us here. Wherever you go, even when you are going this week, know you are in God and God is in you.
Amen.
You are the temple of God. That's why in the Corinthians, Paul says, you are the temple of the Holy Spirit. Anasema, wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Are we here? So, this building we are building here, this one, it is for us who carry God. So that when we come here, hatutanyeshewa, hatutapigwa na jua, na tutaondoka twende zetu na Mungu ambaye aliye ndani yetu.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Because God does not dwell here. He dwells here inside you.
Amen.
In the Old Testament, he was dwelling in the sanctuary or in the temple because Yesu hakuwa amefunuliwa. Tunaelewana? Na walikuwa wanafanya vitu za kuonekana, and God was coming from heaven and eat the offering in the mercy seat, ndio inakubalika. Na katika Agano la Kale walikuwa wanaenda, yule king, yule priest alikuwa anaenda mbele za Baba, kwa sababu ndani ya mahali patakatifu patakatifu mno ndio alikuwa anaenda kukutana na Mungu katika hema. But wakati Yesu alipokufa msalabani, tama ya hekalu iliraruka mara ngapi? Kuonyesha ya kwamba hekalu za duniani zimepitwa na wakati. Sasa tuko na hekalu ya Roho, na Roho anakaa ndani ya kila mtu anayemwamini Kristo.
Amen.
Hiyo ndio maana yake wokovu ni mkuu namna hii.
Amen.
Unielewa? So this place, we need to keep it neat. We need to honor it because we honor God that is in us. Are we here? Hii mahali tunapaheshimu kwa sababu tumepadedicate kuja kuabudu Mungu hapa ambaye anaishi ndani yetu. Are we here? Lakini sisi kupadedicate haimaanishi ya kwamba anaishi hapa. Sisi ndio tunakuja na yeye hapa kila Jumapili. Na yuko kila mahali, kila wakati. Umenielewa? Because God is omniscient, omnipresent, yeah, they are four omni. Yeah, praise the living God. So that's why he says he was given honor and glory. Nitakuja kuwafundisha the reason why you need to honor a man of God or any minister ambaye anahonor kazi ya Mungu, because he is the mouthpiece of God. Every man of God is the mouthpiece of God. Sijasema mikora. Unajua kuna watu mikora.
Nimesema how those men who preaches the word and teaches you the word, you need to honor them. Kuna mahali nitaanza series ya honor. How God honored you and he honored you and gave you a gift of a man of God to minister to you. Hallelujah.
Amen.
Swali la mwisho alafu mimi nitafunga jamani. Tunaenda kwa crusade, unajua hivyo.
Mwinjilisti, nadhani umefundisha kabla sija.
Aha. Aha.
Mtu aliniuliza swali hiyo hapo hapo kuhusu Yesu, alitoka kwa ukoo gani, hata kizazi chake.
Aha.
Nikamjibu Yesu kizazi chake ilikuwa mpangilio ya Mungu.
Yes.
Nikamjibu kizazi chake ilikuwa mpangilio ya Mungu. Kwa sababu gani?
Aha.
Wakati
Hallelujah. Naona tunahitaji kijana wa kufanya hii maneno. Mungu atupatie vijana. Sema vijana wakuje hapa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tunawaamurisha vijana waje hapa wafanye kazi ya Baba.
Amen.
Hallelujah.
hiyo swali nilisema Yesu alikuja kwa mpangilio ya Mungu, kwa sababu njia ya ukoo wake kitraditional haikuwa suluhu ama sahihi, kwa sababu grandfather yake yani katika ukoo wao Juda ambayo tunamuita Juda alifanya ushirikiano na in-law wake ambaye ni grandmother wa Yesu.
Aha. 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 Aha.
Nikamwambia kama nimekosea mjaribu kusoma Genesis, I think around.